Mambo vipi wadau wote wa Young Zaga Television. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment television yako kwa kijanja zaidi ya Young Zaga Television. Young Zaga Television ndio habari ya mjini.
Hamisa Mobeto, Hamisa Mobeto.
Mtu akiishi na mwanaume hawajaoana, wanaishi tu, yuko sahihi kumuita mume wake?
Tena hii naomba niweke clear, very clear. Very clear. Marufuku. Marufuku, na haijathibitika kwenye kitabu chochote cha dini. Haijathibitika kwenye kitabu chochote cha dini kumuita mwanamke mume au kumuita mwanamke mke kama haijathibitishwa na pande zote mbili. Huwezi kusema mimi huyu fulani mume wangu kama hujapiga goti kwa sisi Waislamu, haujaingia kanisani kwa wewe Mkristo, au hujaenda mahakamani kukubali. Huwezi kumuita huyu mtu mke, hata muishije huwezi kusema ni mke. Kwa hiyo kitendo cha Hamisa kutoka na mwanaume ni kama watu wengine, anapambania nafsi yake ya mapenzi na sio dhambi. Hamisa yuko right, tena amesema nampenda, nifanyeje? Ya Mungu mengi, pengine nani Hamisa anaweza akaenda pale akarizika, maana Hamisa mzuri, anaweza kaenda pale ikawa riziki yake akaolewa. Kwa hiyo unataka Hamisa asijipeleke, kama mwanaume amemDM au amemtext, aende, yuko single, nafsi yake anaweza akaplay part yake akaolewa. Kwa hiyo yule dada mimi ni kwanza afute kauli kwa kusema Hamisa amenipokonya mume wangu, anamchafua Hamisa, anamkosea Hamisa. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, anamkosea. Anamkosea Hamisa, anamkosea. Yeye angeplay part yake, Hamisa ametoka ameenda Zanzibar, naye angeplay part yake aende naye labda wapi? Huyu ametoka huko angechukua naye aende naye wapi? Yaani angepambana na hali yake, aplay part yake, akiplay part yake ingewezekana. Hamisa akapambana akampeleka pale Zanzibar. La chumba 700,000 pale kulala. 700,000 na jamaa kakaa siku tatu sijui wiki nzima pale. Kwa hiyo yule kaonekana na thamani kuliko huyu mwingine. Kwa hiyo ni haki yake apambane na haki na nafsi yake. Kwa hiyo Hamisa yuko right. Go on, ila Hamisa usikae sana. Umeshakutana naye huyu mtu, mmeshakaa Zanzibar, najua sisi watu wa Zanzibar. Zanzibar kilichoendelea tumeshakijua. Ameshakufahamu kama ni mtamu, ameshakufahamu. Mhakikisha anakwenda kumuona mama haraka. Aende kwa mama, tuchukue mahali kaka zako, tupige goti, tumkabidhi. Haraka, asicheleweshe. Kijana pesa anazo huyo mzuri, na wake sifa yake kubwa Hamisa hawezi kutembea na maskini. Hiyo Hamisa mwenyewe ameshaapa, hawezi kutembea na mwanaume maskini. Kwa hiyo bwana ana hela, kwa hiyo asitucheleweshe kaka zake, tuna hamu. Tupige magoti haraka.